Machache.
Pole sana, amepoteza mchezo hii ya leo.
Aha, ndio hiyo.
Wana Dodoma bila shaka wamehuzunika kwenye siku hii ya sikukuu, lakini nadhani wapi mlikuwa na dhaifu ambapo Yanga alipatumia kupata ushindi?
Ni jambo mwanzo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wametoka uwanjani salama. Pili nitapongeza Yanga wamecheza vizuri. Ijapokuwa maybe naweza sema kuwa tumewazawadia goli zote mbili. Niangalia goli la kwanza tumejifunga wenyewe, concentration ile, na nilisema kuwa tukiona mpira, tukiwa tunamiliki mpira hatuwezi fungwa. Tumepoteza mpira, Yanga wamepata foul, wameanza haraka, kijana wetu mwenyewe amejipiga own goal. Unaona? Ya pili kijana amegeuka kupiga nyuma, piga pasi kwa Yanga. Unaona? So tukapigwa goli la pili hilo. But mimi nitapongeza vijana, maanake effort imeonekana, wamecheza mpira mzuri, ni ile matokeo yamekuwa upande wa mpinzani. So ni jambo la kulifanyia kazi, maana ukiangalia vijana kwa mechi kama hii wengi ambao wamecheza labda nasema kuwa ni watu kama kina Deyun hawajapata ile muda wa kucheza. Leo nimefurahia mtu kama goalkeeper Dan Mgore, naona ni vijana ambapo wameingia na wamecheza kulingana na vile maelekezo nilikuwa nimewapa. So ni kujaribu kusukuma na kuweza kuona pale makosa yamekuwa na kuweza kuyafanyia kazi.
Mwalimu, tumeona kuna baadhi ya wachezaji umewapumzisha kama vile Mtenje Albano. Shida ilikuwa nini?
Ni plan jaribu kuangalia mazoezi wenzake labda walikuwa pale wamefanya zaidi, na pia tumetahadhari, ilikuwa mechi kubwa kama hii, nilijua tu Mtenje na kadi mbili za njano, so tulijaribu kuavoid pia, maana tuna mechi inayokuja mbeleni hapo tarehe 13. So nilisema pana wale wengine wache wacheze wapate nafasi, na wameonesha katika mazoezi. So Mtenje kukaa nje sio hata likaa kwa kitu kingine ama injury, no. Mtenje likaa nje kutokana na vitu viwili vitatu.
Mwalimu, baada ya mchezo umeonekana kuteta ama kuzungumza na coach Gamondi. Tujalie kidogo mazungumzo yalikuwa juu ya nini?
Mazungumzo, najua makocha lazima mpeane ile ongera. Nimempa ongera maanake imekuwa mechi nzuri. Yeye mwenyewe amesema kuwa amefurahishwa na mchezo wetu, amefurahishwa vijana wangu, so ni jambo la kufanyia kazi. Yeye mwenyewe amesema mechi ya kwanza Dar es Salaam ile mcheza Chamazi pale, na mechi ya pili anajaribu, anasema anaona kuwa nimebadilisha timu kabisa. So ni jambo la kulifanyia kazi na lazima nimpongeze pia kwa ushindi wake, na amenipa pia pole zangu. Ndio hivyo ilikuwa mama.
Kimbinu huwa anakusumbua wapi Gamondi?
Well, nilisema hapo awali kuwa Yanga ina wachezaji wazoefu wengi. Na ukiangalia the way wanajipanga, lazima coach uwe ready kuweza kusukuma wachezaji wako na kuweza kuelekeza na kuwapanga. Maana ukiangalia timu yangu vijana wengi ni wadogo na wanajaribu kuonesha pia. So Yanga ina watu wala na experience ambapo utabana hivi watageuza mchezo, utafanya hivi watageuza mchezo. So nitawapa ile hongera zao na tajaribu next time, tajaribu pia nitafute kuweza kuwapiga.
Neno lako japo kwa uchache kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup, ushindani unauonaje?
Upo zaidi na Yanga namuona anataka kuirudisha tena kikombe. Ukiangalia the way anacheza, ana kiu na kuchukua vikombe vyote nafikiri.
Rumors za Dodoma Jiji, wachezaji hawajalipwa, wanakwenda kucheza na timu kubwa, game kubwa.
No. Hapo urongo kabisa. Wachezaji wote washalipwa, wachezaji wako vizuri. Hata ukiangalia wakitoka hapo wakiondoka unaona wako happy. Ingekuwa kama hizo rumors tuache. Maanake mimi nasema kuwa wachezaji wamelipwa wote, wamelipwa on time. Mwanzo naweza sema kuwa mkurugenzi anawadai yeye.
Okay.
Unaona?
Kiratiba umewaachia wakapumzike ama unaendelea kujiandaa na mchezo unaofuata?
No. Sasa hizi tunaondoka safari ya kuelekea Bukoba. Maana tuna mechi tarehe 13. Mechi ilikuwa tarehe 14, imesogezwa, imeletwa nyuma tarehe 13. So lazima tuondoke sasa hizi tuweze kutafuta njia, tuweze kulala sehemu nyingine labda Mwanza, ndio tuweze kuona kama tutafika salama huko.
Asante sana.
Asante mwalimu.